Ya makampuni 250 ya biashara za kati yanatarajiwa kuteuliwa kushiriki katika mchakato wa kupata makampuni bora 100 yanayofanya vizuri katika sekta ya biashara hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Uteuzi wa makampuni hayo yenye mitaji ya kuanzia shilingi bilioni 1 hadi bilioni 20 umefanywa na asasi za utafiti za KPMG na Mwananchi Communication juu ya mwenendo wa biashara za wajasiriamali wa kati katika kuchangia uchumi wa pato la taifa. Viongozi wa asasi hizo wamesema utoaji wa tuzo ya kutambua ufanisi wa makampuni utafanyika Septemba 16 mwaka huu jijini Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza kampuni ya Azam imeungana na soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na wadhamini wakuu wa tuzo hizo Bank M kufanikisha mchakato huo.
It's to create industry databases that enable medium-sized companies to benchmark themselves against their peers, highlight to policymakers their contribution to the economic growth.
Tumeona serikali imechukua hatua nyingi tu za kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Tumeona wamechukua hatua kubwa kupambana na rushwa, hii tunaita kutumbua majipu. Lakini pia wameongeza uwajibikaji serikalini, wamebana matumizi na kuimarisha ukusanyaji wa kodi.
Tutasogea nje ya Dar es Salaam ili kuweza kuhamasisha washiriki zaidi kutoka mikoani, isiishie Dar es Salaam peke yake. Viwanda vipo vingi nje ya Dar, kwa tutaendelea kutembea, tutaenda huko na tutaweza kupata washiriki wengi zaidi mwaka huu.
Soko la hisa liko kwa ajili ya kutoa hizi fursa za kuweza kujijenga kibiashara pale ambapo unapoweza kufikia kiwango kile cha kuweza kuwa kampuni ya size ya kati iliyofanikiwa kukua kibiashara na kuweza kutambulika katika hii survey ya top 100 mid-sized companies.
Sasa nadhani fursa hii tukishirikiana wote, hata Azam Media kama ni sponsors, lakini tukishiriki kwa pamoja kama ni media, nadhani ndio ile itasaidia hata wengine kuja kwa wingi kushiriki na kuona faida ya tuzo hizi.
Baadhi ya kanuni za ushiriki wa tuzo hiyo ni kuwa na biashara halali iliyosajiliwa, utunzaji wa mahesabu yaliyokaguliwa, ulipaji wa kodi na ufanisi katika soko. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.